Tuna furaha kwa mara ingine tena kuwa pamoja katika kipindi chetu cha Hayatu Sahaba baada ya mapumziko mafupi. Kama tulivyoona, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu aligura akafika Madina. Mtume wetu Muhammad sallam akafurahi sana, na baada ya kukaa Quba kwa siku mbili, kisha wakateremka pamoja wakaenda zao Madina. Kukawa kuna ile muakha, kufanya watu wawe ndugu. Wakati Mtume sallam yuwachukua mtu mmoja katika watu wa Makka na mtu mmoja katika watu wa Madina, akiwafanya wawe ndugu, alimchagua Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu awe ndiye mwenye kuwa ni ndugu yake yeye. Ikawa Sayyidina Ali na mtume wetu Muhammad sallam ni ndugu, na akatumia neno kumwambia anta akhi fi dunya wal akhirah, wewe ni ndugu yangu duniani na akhira. Ashapata credit kama hiyo, ashapata sharaf ambayo kwamba ni kubwa. Na baada ya siku chache, baada ya muda ambao si mrefu, ikawa Sayyidina Ali ndiye mwenye kumoa Fatima Zahra. Nafasi mzuri kama hiyo ya kupata kuwa ni mwenye kumoa binti Rasul sallam. Hii ni nafasi kubwa, nafasi ya kuwa utapata kuonana na mtume wetu Muhammad sallam, utapata kuwa na yeye close kubwa, utapata kizazi kuwa ni kizazi kitukufu biidhnillahi taala. Kwa bahati, arzaq biyadillah, na mipangilio ambayo kwamba afanye Mwenyezi Mungu humpangia kila mtu namna yake. Wama min dabati fil ardi illa ala Allahi rizquha, kila kinachotembea kwa Mwenyezi Mungu ashakipangia riziki yake. Sayyidina Ali bin Abi Talib ni mmoja ambaye kwamba maisha yake ya mwanzo hayakuwa ya utajiri, alikuwa ni maskini, alikuwa kuna uzito na fakr, pamoja na kwamba ni binti Rasul sallam ambaye kwamba amemoa, lakini hakukuwa na usahali ule ambao kwamba aliutaka moja kwa moja kwamba yeye ni tajiri atapata mambo ya utajiri. Kuna wakati mmoja Mtume sallam alikuwa akila tende yeye na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Unaona? Ikawa ni kipindi cha kufurahi kidogo baina ya ndugu wawili almuakha waliokuwa huko. Sasa Mtume sallam kila akila tende iwachukua ile koko ile iwaipeleka upande wa Sayyidina Ali. Wakimaliza kula pale zile tende, akamwambia Rasulullah, amwambia Ali, tende zote unkula wewe. Angalia, afanya mazaha na furaha kidogo. Na Ali bin Abi Talib akamwambia, ya Rasulullah, na wewe unkula bila koko. Yani na yeye akamjibu Mtume sallam kwamba na wewe unkula tende lakini hukula zile koko. Ikawa ni furaha baina ya ndugu wawili, baina ya Mtume wetu Muhammad sallam ambaye kwamba ni ruwaza njema, mizaha midogo midogo mizuri mizuri, na yafaa mtu katika kuishi uwe na katika kutangamana na watu una uslubi mzuri, una njia mzuri za kuzungumza na wao ili uingie katika nufusi zao. Kana yaghzu nufus, Mtume wetu sallam alikuwa akiyatia mahaba, akizungumza na moyo ule, moyo umpende, ufahamu. Khatibu nas ala qadri uqulihim, ukizungumza na watu zungumza na mtu kulingana na ile capacity ya nguvu zake za akili na nguvu zake za kufikiri. Wakati mmoja Sayyidina Ali bin Abi Talib aliinuka akiangalia hakuna kitu, akatoka akaenda kufanya kazi kwa Myahudi, avuta maji kwenye kisima akinyosha ile miti. Nini? Ataka kupata riziki yake halali ili arudi asupport family yake. Na hii pia yataka sisi daiman iwe mtu atatafuta njia ya kujiendeleza kusupport family yake kwa njia mzuri. Sayyidina Ali bin Abi Talib akawa yuenda kwa Myahudi afanya kazi. Siku ya kwanza akaenda akafanya kazi. Alipofanya kazi, ikifika jioni akapata malipo yake dinar moja au dirham moja. Alipopata akatukua akaenda akanunua unga akaleta nyumbani kumletea Fatima mke wake. Fatima naye akatengeza radhiallahu anha mkate. Ilipofika ni magharibi, watu wafunga, time ya kula imfika, mara akabisha mtu, mlango ukawa knocked, ukalia. Wakenda Saidina Ali akafungua, akifungua akakuta ni mtu ni maskini. Yule mtu akaji-identify na kujitambulisha akasema, mimi ni maskini hohe hahe, sijui mbele sijui nyuma, Mwenyezi Mungu amenifikisha hapa. Saidina Ali bin Abi Talib akachukua kile chakula kilichoko akampa yule maskini, akachukua akaondoka.
Siku ya pili Sayyidina Ali bin Abi Talib akarudi, akaenda tena kwa ule Myahudi, akawafanya kazi, akafanya kazi kama jana yake, akapata malipo yake jioni. Alipata malipo yake jioni, akatua akaenda akanunua unga, akachukua ule unga akafikisha nyumbani kumpelekea binti Rasul sallam, kumpelekea mke wake Fatima Zahra, akatengeza tena mikate. Ilipofika magharibi, time ya kula imfika, mara akapisha mtu vile vile. Sayyidina Ali bin Abi Talib akaenda akifunguliwa mlango, yule mtu aliyekuonekana pale asema, mimi ni yatima, mimi ni yatima na nina hamu na nina ndaa, nina haja. Sayyidina Ali akikumbuka, ana wakafiru yatima kahatain, moja kwa moja akachukua ule mkate uliokuwa uko nyumbani vile vile akampatia yule, akaendelea. Akaenda siku ya tatu kufanya kazi. Nataka ufahamu, alikuwa akifunga siku ya kwanza, yuwafunga siku ya pili. Kile chakula ambacho kwamba pia kilikuwa kidogo, pia kikawa ni kidogo, kukosekana hakuna, kikawa chenye kukosekana hakuna. Siku ya tatu akafanya kazi kwa Myahudi vile vile, na nguvu ndio hizo zimepungua, lakini akafanya kazi. Imani iko strong, lakini kiwiliwili ni dhaifu kidogo, lakini akafanya kazi. Ikifika jioni akapawa malipo yake. Alipochukua ile malipo yake, akaenda kama kawaida yake, akanunua ule unga, akarudi akafikisha nyumbani. Akifikisha nyumbani, Fatima Zahra naye akatengeza mikate. Ilipofika magharibi, wako katika kula, mara mlango wabishwa, kenda kufunguliwa, yule aliyebisha asema, mimi ni asir, mimi ni mfungwa, mimi ni prisoner anatoka jela. Huku watu walikuwa wakifunga siku ya kwanza, huku watu walikufunga siku ya pili, huku watu wakifunga siku ya tatu. Vile vile Sayyidina Ali bin Abi Talib akachukua ile naye akampa ile nyumba, ikaendelea katika hali kama hiyo. Nataka tukumbuke, si nyumba yoyote yaweza kufanya jambo kama haya, lakini ni nyumba ambayo kwamba kuna binti Rasulullah, kuna Sayyidina Ali. Lakini je, mambo haya hupita patupu? La, hayapiti patupu. Kukateremka aya twaisoma kila siku kwenye Qur'ani, inatuambiaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadhratan wa surura. Kwa imani iliyotulia, ayat tanazzalat, zikateremka kwa mtume wetu Muhammad sallam, aelezewa namna ya nyumba ile kwa siku tatu zile, mambo ambayo kwamba yalipita yalizokuwa yalivyokuwa ni mazito. Angalieni utukufu wa mambo kama haya jamani, huwa hayapiti bure. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda waja wake wafanye kheri bianwaiha. Sayyidina Ali bin Abi Talib, tendo hili ambalo kwamba alilofanya, ikawa mtume wetu Muhammad sallam kumeteremshwa aya, akawa alijua jambo kama lile, akalifurahikia kiwango kikubwa, na likazungumzwa kwenye Qur'ani, likawa lenye kukumbukwa kila siku, na hizo ni aya za kusoma. Na hii ni fursa hakika Sayyidina Ali akawa ameipata, na yuwasomwa kila siku, kila anayesoma Qur'ani yuwadhukuru mambo kama hayo. Je, mambo haya yalikuwa ni kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib peke yake, au mambo haya ni ya kwetu sote? Mambo haya ni ya kwetu sote na ni kwa siku zozote. Mtu ukimwona yatima usimdharau. Ukumbuke mtume wetu atuambia, ana wakafilu yatim kahataini, wa ashara ila asbaba, akafanya ishara ya hivi vidole. Hebu viangalie vidole hivi viwili namna ambavyo kwamba viko karibu kiwango gani, cha kwanza na cha pili. Mtume sallam asema, yani yatima usimdharau. Na yeye Mtume sallam maisha kama haya aliyaona akayaonja. Kwa hivyo utakuta kwamba ni fursa katika fursa za mtu kumfikishia katika malengo mazuri. Kadhalika amkuja mtu naye ni maskini, naye ni prisoner, ankuja naye ana haja yake. Si vibaya leo ukiwa una uwezo mzuri, mambo yako pia yanakukubali, siku za Ramadhani ukatukua pengine futari au chakula, kama ukaalika watu nyumbani kwako, au ukenda ukawapelekea watu kule kule ambao kwamba wako prison, ukawapelekea na wao wapate neema kama zile. Hakika zinawasaidia, zinawapumbaza, zinawafurahisha. Ni vitu ambavyo kwamba tunataka tushajiishane saa zote, ni vitu ambavyo kwamba yafaa sisi tukumbushane katika khairat kama hizi. Milango ya khairi ni mingi, na ndio kaona katika pepo mlango si mmoja, ni milango mingi sana. Milango, kuna milango ya watu wenye kufunga peke yake, Kuna milango ya watu ambao kwamba wenye yani milango iko mingi sana. Kuna Babu Rayan, huo ni watu wenye kufunga ambao kwamba ni opportunity kwa wale ambao kwamba wamezoea kufunga, wapenda kufunga, na sunna kama hii ya kufunga Jumatatu, kufunga Alhamisi ni mambo yatakatukumbushana daiman wa abada. Tumwangalie Saidina Ali bin Abi Talib katika siku hizo tatu, wanafunga siku tatu, kisha at the same time, wakati huo huo wewe enda kufanya kazi na ukirudi kile ulichokipata na ambacho kwamba si kingi ni kidogo, lakini wakati huo huo unafikiria kwamba kuna watu ambao kwamba na wao pindi wakija wakihitaji uweze kuwapatia kwa moyo mkunjufu na kwa moyo ulio wazi. Hakika hiyo ni jambo zuri na ni jambo ambalo kwamba Saidina Ali bin Abi Talib alipolifanya lilikuwa ni jambo la kudhukuriwa na akateremshiwa Mtume wetu Muhammad sallam aya kama zile. Hilo ni jambo muhimu sana, na hii ni fursa tukumbushana sisi kuweza kulifanya. Tufanyeni mambo kama haya, tujikaribisheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika opportunity hatujui kesho tutapata tena nafasi kama hii ya kuweza kufanya. Kuna watu hata siku moja hawajafanya hamu ya kuweza kuwapelekea watu wengine ambao kwamba ni wahitaji vitu kama vile, mpaka kuna wakati ambao kwamba Saidina Umar bin Khattab alipokuwa yeye ni khalifa, ambao kwamba alikihisi kwamba wale watu wazima ambao kwamba mmoja ni Myahudi aliishi katika nchi ya Kiislamu na ikawa yeye ni muhitaji na amekuwa baada ya utu uzima ameanza kuomba. Saidina Umar akafikiria akasema, ma ansafnakum, hatukufanyia insaf nyinyi kisawasawa, umetumia nguvu zako, tumechukua malipo ya nyinyi kukaa katika nchi zetu, na leo wewe umekuwa mtu mzima ni muhitaji, iwe sisi hatuwezi kukusupport. Yataka umfikirie mtu saa nyingine kabla hata haja kuomba. Yataka wewe ufikirie kwamba yule ana umuhimu wa mimi kusimama naye. Kusimama na mtu saa nyingine usingojee mpaka akuombe ili awe dhalili katika kule kukuomba. Wewe ushamuhisi kwamba yule mtu ni muhitaji na wewe una njia ya kumpatia support ndogo, itumie nafasi kama hiyo ya kumsapoti, ili katika kufanya jambo kama lile litakusaidishia wewe na litamsaidishia yeye na litawainua nini daraja. Hizo zote ni chances tukumbushana, ni chances ambazo kwamba yataka daiman sisi tusiwe ni wenye kuziata zikatupita namna hini hini. Angalia Mtume wetu Muhammad sallam amekuja na atuambia bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Zile akhlaq zilikuwa ziko, lakini amekuja kuzikamilisha zile akhlaq ziwe zitakuwa ni zenye kukamilika. Na katika akhlaq njema ni ukarimu, katika akhlaq njema ni kuweza kufanya mambo ambayo kwamba yatakusaidia katika yaumul qiyama. Inshallah Mungu atuwafikie tuweze kuwa ni waja wema, kuweze kupata husnul khatima. Na huyu ni Saidina Ali biidhnillahi taala, tutamzungumza katika halaka itakayofuata na kumweleza zaidi dauri yake na futuhat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.